Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Mungu atakuonyesha mambo ambayo yanawezekana kwako, lakini ukisoma neno lazima ulichukulie kuwa lako, si kwamba ni la kundi la watu maalum, lakini kila ahadi katika neno ni yako, zote ni zako. Mungu anataka akubariki. Mungu anataka kukupandisha cheo. Mungu anataka kukuinua juu. Mungu anataka kukutumia. Mungu anataka kukuponya. Amen. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 20. Nami nikawaambia, mmefika nchi ya vilima vya Waamori anayotupa sisi Bwana Mungu wetu. Huyu ni Musa anayezungumza haya. Tazama, Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako. Haya, panda itamalaki. Kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia, usiogope wala usifadhaike. Nanyi mkanikaribia kila mmoja wenu mkasema, na tupeleke watu mbele yetu ili watupelelezee nchi na kutuletea habari ya njia itupasayo kuipandia na za miji tutakayoifikia. Neno hili likanipendeza sana, nikatoa watu 12, mtu mmoja kwa kila kabila. Hawa ndio wale tunawaita majasusi 12 walioenda na kuichunguza ile nchi ya ahadi. Na kusema kweli, kifungu cha 25 kinasema, wakatoa baadhi ya matunda ya nchi ile mikononi mwao, wakatuletea huku chini, wakatuletea habari tena, wakasema, nchi hii aliyotupa Bwana Mungu wetu ni nchi njema. Hebu sasa tazama kifungu cha 26. Lakini hamkukubali kukwea huko. Mlihalifu neno la Bwana Mungu wenu. Sasa sina muda wa kupitia haya yote, lakini baadaye waliamua na kusema, sasa tutakwea. Na Mungu akasema, hapana, msijaribu kuingia sasa, kwa sababu sasa siko pamoja nanyi. Mngeingia wakati ule nilipowaambia muingie. Na kwa hiyo walikuwa mpakani mwa nchi ya ahadi wakati Mungu alipowaambia sasa ndio wakati wa kwenda kuitamalaki nchi. Hawakuingia, walimwasi Bwana na wakazunguka zunguka kwa miaka mingine 38 jangwani, na wengi wao wakafia huko. Sasa ninataka niwafundishe jambo fulani dogo usiku wa leo. Mungu anapokuambia ni wakati wa kushughulikia jambo fulani, Mungu anapokuambia ni wakati wa kushughulikia jambo fulani, basi kuna upako wa kushughulikia jambo hilo wakati huo. Na huwezi kuahirisha hadi wakati mwingine unaona unafaa, au wakati ambao unaona itakuwa rahisi, au wakati utakapohisi uko tayari, kwa sababu huenda ukasema, unajua nimechoka sana kuvumilia hali hii, nafikiri sasa nitalishughulikia jambo hili sasa. Sasa unaweza kuta kwamba Mungu hana upako kwa ajili yako wakati huo. Lazima tujifunze kuwa Mungu anapozungumzia jambo fulani katika maisha yetu, basi tunapaswa kumtii kabisa. Ikiwa unajua Mungu anaongea nawe kuhusu mtazamo wako mbaya, basi ushughulikie wakati huo. Ikiwa Mungu anaongea nawe kuhusu kutosamehe moyoni mwako, usitoe vijisababu vya kijinga kuhusu jinsi ilivyo vigumu kuwasamehe watu. Nikwambie nini ni kigumu? Ni kuwachukia watu. Hilo ni jambo gumu zaidi kuliko kuwasamehe watu. Msamaha ni rahisi ikilinganishwa na chuki na uchungu na mfundo na kujawa na sumu hiyo wakati wote. Ikiwa Mungu anakuponya kutokana na mazoea fulani ulionayo ambayo ni maharibifu, ikiwa Mungu anaweka kidole chake katika hali hiyo, basi huna haja ya kufikiria kwamba huwezi kufanya hivyo, kwa sababu Mungu hataongea nawe juu ya jambo fulani pasipo kukupa uwezo wa kulishughulikia hadi kupata ushindi. Lakini lazima uamini kwanza. Nilinyanyaswa kimapenzi na babangu kwa miaka mingi, na nilipomwondokea nyumbani mwake nilidhani nimeliondokea tatizo. Maskini, sikujua nilikuwa na hilo tatizo. Lilikuwa limekita mizizi nafsini mwangu. Lilikuwa akilini mwangu, lilikuwa katika hisia zangu, lilikuwa katika mapenzi yangu, na liliathiri kila uhusiano niliokuwa nao, uhusiano wangu na Mungu, uhusiano wangu na mimi mwenyewe, na uhusiano wangu na watu wengine. Siri zako zitakufanya uwe mgonjwa. Na Mungu anapoanza kusema wakati umefika kushughulikia mambo, basi ni wakati wa kushughulikia mambo. Ndoa yangu ya kwanza ilikuwa kama jinamizi. Niliolewa na jamaa aliyekuwa na shida nyingi kama mimi au hata nyingi zaidi, na alikuwa anatembea na wanawake wengi, na alikuwa mwizi na tapeli. Kwa hiyo ndoa hiyo haikufaulu. Katika miaka hiyo mitano ya jinamizi nilipata mtoto na mwishowe nikapewa talaka. Jamaa alifungwa jela na nikakutana na Dave ambaye alikuwa ameokoka, mvulana wa Kilutheri aliyejawa na Roho Mtakatifu. Jana usiku niliwaambia kutaka mke, kuomba ili upate mke. Alikuwa na uhusiano na wanawake watatu Alikuwa anajaribu kuitamalaki nchi. Aliweza kuiona kwa jicho la imani na alikuwa anaenda kuitwaa, hebu niwaambie. Na hakujua nani miongoni mwa wale aliokuwa akihusiana nao alikuwa ndiye afaaye. Na kwa hiyo akaniona mimi nikiosha gari la mamangu nje ya nyumba yangu. Akaniona mrembo, nilikuwa nimevalia kaptula fupi, kichwa changu kilitanda nywele nyingi. Yamkini nikivuta sigara yangu na kunywa pombe au kitu fulani. Na naye akasema, dada, unaweza kuniosha gari langu tutakapomalizana na hilo? Nikasema, ikiwa unataka gari lako lioshwe, lioshe mwenyewe bwana. Naye akasema mawazo yaliyomjia akilini yalikuwa, yule ndo msichana wangu. Sasa bila shaka alikuwa hawezi kujizuia au alikuwa akiongozwa na Roho wa Mungu. Mimi na Dave tulikutana mara 5 tu na tukaoana. Yaani ilibidi afanye haraka kabla ya kung'amua anapata nini. Kwa hiyo tukaoana. Baada ya majuma matatu, Dave aliniangalia na kusema, una nini wewe? Unaona, mimi sikujua kwamba nilikuwa na shida. Nilidhani watu wengine ndio walikuwa na tatizo, sikujua nilikuwa nina tatizo. Na huenda hiyo ndio shida yako, kwamba hujui wewe ndio tatizo. Ninakuona ukiangalia TV yako, nimesema huenda hilo ndilo tatizo lako, kwamba hujui wewe ndio tatizo. Ulidhani ninaongea na watu wazuri hapa katika kongamano hili? Hapana, ninaongea na wewe. Ukweli ni kwamba ninafanya kazi hii yote kwa ajili yako. Umekupata? Usikae tu hapo kitandani mwako na remote yako, na pia usijaribu kugeuza stesheni, maana ukifanya hivyo utanipata huko huko pia. Huwezi kunitoroka asubuhi, ukiangalia TV utaniona tu. Kwa hiyo mimi sikujua nina shida hizi zote. Mimi na Dave tulienda kanisani. Unajua nilimpenda Mungu, nilimpenda Mungu. Nilimwamini Yesu, nilikuwa nimeokoka, lakini sikuwa nashughulikia shida zangu. Kwa hiyo siku moja usiku mimi na Dave tulihudhuria ibada na kukawa na mwanamke fulani hapo akitoa ushuhuda. Alinyanyaswa kimapenzi na baba yake. Kisa chake kilihusiana kwa karibu na changu kiasi kwamba ilikuwa inatisha. Kwa kiasi fulani alishughulikia matatizo yake kwa njia tofauti na yangu. Aliamua kwenda na kuwa kahaba na akakumbwa na matatizo chungu nzima, kisha akakutana na mwanaume mcha Mungu na akasimulia jinsi Mungu alivyomshughulikia na jinsi alivyoponywa. Naam, alikuwa ameandika kitabu. Na Dave akaniletea hicho kitabu. Kwa sababu kufikia sasa alikuwa anajua nilinyanyaswa, nikamsimulia yale aliyonipata. Na akanipa kile kitabu. Na asubuhi iliyofuata nilikifungua kile kitabu na nikaanza kusoma habari zake. Na akaeleza yale mambo aliyofanyiwa na babake, naye alikuwa ni yale yale niliyofanyiwa na babangu. Na nikahisi uchungu mkali ukigubika nafsi yangu, kwa sababu naona nilikuwa na hayo mambo yote sirini na sikuwa ninayashughulikia. Basi nikakitupa kile kitabu upande wa pili wa chumba na nikasema sitakisoma tena kitabu hiki. Nikasikia Roho Mtakatifu akisema vizuri sana na kwa nguvu, wakati umefika. Wakati umefika. Na huenda Mungu anaweza kuongea hivyo na baadhi yenu usiku wa leo, au baadhi yenu mnaotazama kwenye TV, au baadaye kusikiza kupitia CD. Wakati umefika. Wakati umefika kuacha kuzunguka zunguka milima ile ile, ukilaumu mtu mwingine kwa tabu zako zote. Wakati wote unaangalia yale yaliyopita pasipokuwa na maono mazuri ya siku za mbele. Hebu nikwambie tena kwamba haijalishi umepitia nini awali, haijalishi unapitia nini katika maisha yako sasa hivi, hali hiyo haina nguvu ya kukuzuia kuwa na maisha mazuri ikiwa utakuwa na maono mazuri ya siku zijazo. Mtazamo mwingine wa kiakili waliokuwa nao na uliokuwa makosa na naotaka kuuangalia ni kusema, mtu mwingine ndiye anayepaswa kufanya jambo hili kwa ajili yangu. Leo tunauita mtazamo wa kiakili wa nina haki ya kitu hiki. Mtu mwingine anapaswa kushughulikia matatizo haya niliyoyatengeneza. Mtu mwingine ndiye anapaswa kutenda hivi, si mimi, ni mtu mwingine. Kunaitwa kutowajibika. Na jamani, si dunia imejaa shida hiyo leo? Wakati wa kuwajibika umefika.
Unasema yale yaliyonipata hayakuwa makosa yangu. Ndiyo, yamkini hayakuwa makosa yako. Yale yaliyonipata hayakuwa makosa yangu, ndiyo, lakini kile ninachofanya juu yake ni wajibu wangu, na kile unachofanya juu yake ni wajibu wako. Jamani, hayakuwa makosa yangu kwamba babangu alininyanyasa kimapenzi. Hayakuwa makosa yangu. Haukuwa wajibu wangu. Lakini ulikuwa wajibu wangu kulishika neno la Mungu nililosema naliamini, na kuacha kunung'unika na kujisikitikia mwenyewe na kuangalia yaliyopita na kuwa na mtazamo mbaya. Huo ulikuwa wajibu wangu. Hakikuwa tu kitu ambacho nilitarajia mtu mwingine aje na kunisaidia kimiujiza. Nilihitaji kwanza kumtii Mungu na kutenda kile alichotaka nitende. Katika Mathayo 20:16 inasema, waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Ninaamini watu wengi wameitwa kutenda mambo makuu makuu kabisa. Kwa kweli ninafikiri ulimwengu unapaswa kushangazwa na Wakristo. Ninafikiri hivyo kwa kweli. Ninafikiri kwamba tunapaswa kuwa mashujaa wa ulimwengu. Watu wanahitaji mashujaa, wanahitaji mtu wa kumtegemea, wanahitaji mtu wa kuiga, mtu wa kuwaelekeza kwenye njia sawa. Kila mtoto mdogo hupenda kuigiza mashujaa. Wajukuu zangu wawili wadogo kabisa wana mavazi ya kila shujaa ambayo mnaweza kuwa nayo. Hata sasa nina vazi moja, kwa hiyo naweza kucheza mchezo huo pamoja nao. Nina kofia ya kishujaa ina J kubwa nyuma yake na bolti ya radi ndani yake. Kama tungeuonyesha ulimwengu mfano wa Yesu, wangetiwa moyo na kupata matumaini. Waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Wengi wameitwa kutenda mambo makuu, lakini wachache ndio hutenda mambo makuu. Kwa nini? Kwa sababu wachache sana ndio watawajibika kwa ajili ya mwito. Haishi na mwito, hapo ndipo kazi inaanzia. Kwanza huja mwito, kisha huja kazi, kisha huja kujitoa, halafu hali ya kutokata tamaa, halafu kuendelea mbele hadi mwisho. Watu wengi wameitwa kutenda mambo makuu, lakini tuna mtazamo wa kiakili ulio makosa. Tuna hali ya kiakili iliyo makosa kuhusu kile anachotuagiza Mungu kutenda. Kila mtu ana nafasi sawa, kila mtu ana nguvu zote za Mungu kwa ajili yake, lakini si kila mtu yuko tayari kutekeleza sehemu yake. Moja ya mambo ambayo huwezi kumtuma mtu mwingine, na mimi ni mzuri sana wa kuwatuma wengine, lakini huwezi kumtuma mtu atekeleze wajibu wako wa kibinafsi. Amen. Sasa katika Yoshua sura ya kwanza mstari wa 1 hadi 3 utaona mambo mengi kama haya. Mengi ya mambo haya ninayowafundisha mtayapata katika kitabu hiki. Hii ni sura ya 17, akili ya jangwani. Pili, mtu anifanyie, sitaki kuchukua wajibu. Na katika Yoshua 1:1 hadi 3 tunaona Biblia inasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Hiyo ni kauli ya ajabu sana, kwa sababu ikiwa kweli unajua kile kilichotangulia kabla haya, ilikuwa kama inawezekanaje Mungu kusema Mungu amekufa? Yoshua alijua vizuri kwamba Musa amekufa. Tayari alikuwa amemwombolezea Musa kwa siku 30. Sasa kwa nini aje na kusema Musa amekufa? Kwa sababu kulikuwa na kitu kilichokuwa kinasemwa katika kauli ambayo haijaelezwa wazi katika ukurasa uliochapishwa. Na kile kilichokuwa kinasemwa ni kwamba sasa wakati umefika wa wewe kuchukua wajibu mpya. Kwa sababu unaona, Musa alifanya kila kitu kwa ajili ya Waisraeli. Hata alitubu kwa niaba yao. Hata hawakutubu dhambi zao wenyewe. Wakati walipojitia hamnazo na kutenda dhambi, Musa angelala kifudifudi na kumsihi Mungu asiwaangamize. Na ninaona kwamba usiku wa leo tunapaswa kutambua kwamba huenda baadhi ya njia za zamani ambazo tulitenda mambo zimekufa. Na hii ni siku mpya. Na Mungu anasema wakati umefika kushughulikia mambo.
Wakati umefika wa kuingia katika kiwango kipya cha wajibu. Wakati umefika wa kuacha kuahirisha mambo hadi wakati tunaoona unafaa zaidi. Wakati ni sasa. Amen. Wangapi miongoni mwenu hawataki kuzunguka zunguka tena mlima ule ule usio na maana? Sawa sawa, ikiwa hampendi kuzunguka zunguka, kuna kitu kimoja kilichosalia na hicho ni kuupitia. Njia pekee ya kutokea ni kupitia katikati ya mlima. Mnanisikia? Njia pekee ya kutokea ni kupitia katikati ya mlima. Musa amekufa. Kwa hiyo sasa inuka. Hiyo inamaanisha simama na uende. Sasa basi inuka, tamalaki mahali hapa, pitia hii Yordani, wewe na watu hawa wote, mwingie katika nchi ninayowapatia Waisraeli. Ninapenda, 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 ninapenda sana hii. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Wow. Kuna mtu anayeona kile kinachosemwa hapa? Bado kuna mengi mbele yangu na katika maisha yangu ambayo ninayaona kwa jicho la imani, lakini siwezi kuyapata kwa kusimama tu mpakani mwa nchi ya ahadi, huku nikiomboleza na kunung'unika, nikisema na kusema ni vigumu. Mungu tayari amelipia kwa damu ya mwanawe, tayari yamenunuliwa. Sasa alisema ingia utamalaki. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Amen. Siwezi kusimama hapa tu na kusema mtu mwingine anifanyie hivyo. Siwezi kusema nitaingia kwa kuomba. Oh jamani, tunahitaji kuomba. Lakini mnajua nini hutendeka mara nyingi unapoomba? Mungu kuonyesha kitu cha kufanya. Uh-oh. Hebu niseme tena, wakati mwingine unapoomba, Mungu hukuonyesha kitu cha kufanya. Kisha tunaomba tena tukiwa na matumaini kwamba tutapata chaguo lingine. Mungu, furaha yangu imeenda wapi? Sijui kwa nini sina furaha namna hii. Na kisha ghafla unakumbuka kwamba ulimtendea mtu vibaya. Na Mungu anasema sasa unapaswa kumwendea na kumwomba msamaha. Unapaswa kujinyenyekeza na kumwambia kwamba ulikosea na mpatane. Unaona, unapoomba Mungu kuonyesha mambo. Biblia inasema mwangalie chungu. Yeye hana akida wala msimamizi wala mkuna, bado hufanya kazi kwa bidii na kutenda yale yaliyo sawa. Ninapenda watu ambao hutenda yale yaliyo sawa bila kushurutishwa na mtu yote kutenda yale yaliyo sawa. Je, unaweza kujitawala? Je, wewe huanza vitu mwenyewe? Je, wewe ni mtu ambaye atatenda kilicho sawa wakati hakuna mtu anayekuona, au utatenda tu kile kilicho sawa na kile unachohitaji kufanya wakati unaposhurutishwa na mtu? Nilikuwa na ndugu aliyekuwa hivyo. Nasema nilikuwa na ndugu kwa sababu sasa hivi hayuko pamoja nasi. Alikuwa mdogo wangu kwa miaka 10. Huyo ndiye ndugu yangu pekee. Mwanzoni maishani mwake, kwa sababu ya mambo mengi aliyokuwa akiendelea, alijiunga na jeshi la wanamaji alipokuwa na umri wa miaka 17. Alikuwa kwenye vile vita vya Vietnam. Alikuwa amezoea kabisa kutumia madawa za kulevya na maishani mwake mambo yalimwendea kombo. Tulijaribu sana kumsaidia, hata aliishi nasi mimi na Dave kwa muda mrefu, na ikiwa ningemwambia aende kazini, alienda kazini. Na kama nikimwambia afanye kitu fulani, alikifanya tu. Ikiwa tungekaa na kujifunza Biblia, yeye pia angejifunza. Lakini kila wakati alipokuwa peke yake, angeshindwa kujitawala, angerudia mambo yale yale ya zamani. Na cha kuhuzunisha sana, mdogo wangu angekuwa sasa ni sehemu ya hii, angelisafiri duniani na kuwasaidia watu duniani kote, lakini mwishowe alikufa katika jengo lililokuwa limeachwa huko Los Angeles kama miaka 3 iliyopita. Ilikuwa ni karibu na Krismasi. Haijalishi jamii yako inajumuisha nani, kule kwamba dada yake alikuwa mhubiri wa TV na mwinjilisti na akiwasaidia watu duniani kote, hakukumsaidia. Alikuwa hana budi kuchukua wajibu wake. Huwezi kuendelea mbele kwa kutegemea imani ya zamani. Haijalishi mamako anaamini nini, lazima utafute kujua kile unachokiamini. Amen. Hakuna mtu mwingine anaweza kukufanyia hayo.
Wakati umefika wa kula chakula cha stachi na kisha kusimama na kusema nitaenda kuitamalaki nchi ile aliyoifia Yesu ili anipe. Ikiwa mtu yeyote anaweza kuwa na kile kilichomfanya Yesu afe ili awape, nitakuwa na kile kilichomfanya Yesu afe. Kuna mambo mengi mazuri sana katika neno la Mungu yanayotufundisha kile anachotaka Mungu tuwe nacho. Na huwezi kuwa na mtazamo kwamba mtu mwingine ndiye anayepaswa kukufanyia hayo yote. Watu walio na furaha zaidi duniani ni wale wanaoshughulika zaidi duniani. Kusema kweli na waziwazi, sijui nina aina gani ya matatizo, sina muda kuyawazia. Kama ningetaka kukaa chini na kuyawazia, yamkini ningetaja matatizo 10 sasa hivi, lakini sina muda wa kufanya hivyo. Mungu anasema atashughulikia mambo yetu. Kwa hiyo tuyaombee, tumtwike yeye fadhaa zetu. Tuendelee kufanya kazi ya kuwasaidia watu wengine, na kwa njia moja au nyingine kila kitu kitaenda sawa. Mnajua ni jambo gani limekuwa la ajabu kwangu? Wakati mwingine Mungu anapokosa kunipa upako wa kusuluhisha shida yangu mwenyewe, namaanisha kwamba siwezi kujisaidia mwenyewe. Hakuna kitu hata kimoja ninachoweza kufanya ili nijisaidie mwenyewe katika hali niliyomo. Atanipa upako wa kwenda kumsaidia mtu mwingine. Kwa kiasi fulani inaonekana kama kitu cha Mungu. Wakati huwezi kujisaidia, unaweza kwenda kupanda mbegu katika maisha ya mtu mwingine, kisha Mungu ataleta mavuno katika maisha yako. Maisha ni magumu sana. Ni magumu sana. Magumu sana. Nimechoka kuwasikia watu wakisema ni vigumu sana kusamehe. Tafadhali nirahisishie kila kitu Bwana, siwezi kuvumilia wakati mambo ni magumu sana. Hiyo haitasaidia. Kumbukumbu la Torati 30:11 inasema, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako wala si mbali. Maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako. Usiku wa leo unaweza kusema, chochote Mungu anachoniagiza kufanya ninaweza kukifanya. Unaona, baadhi yenu hata mngejali kusema hivyo. Hebu kila mtu aseme, chochote Mungu anachoniagiza kufanya naweza kukifanya. Kwa Mungu hakuna kitu kigumu. Kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Lakini shetani anakunong'onezea sikioni. Anajaribu kutia wazo baya katika akili yako. Hali hii haitabadilika. Hali hii haitabadilika. Hali hii imekuwa ikiendelea kwa miaka 20, haitabadilika. Basi unaweza pia achana nayo. Hakuna kitu kizuri itatendeka kwako. Hapo ndipo unapaswa kusema tu, sitakata tamaa. Jifunze jinsi ya kusema sitakata tamaa. Huna lingine la kufanya isipokuwa kusonga mbele. Utafanya nini kingine? John Wesley, yule mtu wa ajabu, mtu wa ajabu John Wesley, tunayemsikia akitajwa sana na kumpenda. Hapa kuna nukuu kutoka kwenye shajara yake mwenyewe. Jumapili, Mei tarehe 5 asubuhi. Nimehubiri St. Anne na nikaambiwa nisirudi huko tena. Jumapili jioni, Mei tarehe 5, nimehubiri St. John na yule mzee wa kanisa akasema toka nje na ukae huko. Jumapili, Mei tarehe 12 asubuhi, nimehubiri St. Jude, pia siwezi kurudi huko. Mei tarehe 19, Jumapili asubuhi, nimehubiri katika kanisa lingine, wazee wa kanisa wakaita mkutano maalum na kusema siwezi kurudi huko. Jumapili jioni, Mei tarehe 19, nimehubiri barabarani, nikafukuzwa hapo barabarani. Jumapili asubuhi, Mei tarehe 26, nimehubiri katika sehemu ya malisho, nikafukuzwa na ng'ombe dume fahali aliyefunguliwa wakati wa ibada. Hata fahali alimfukuza. Jumapili asubuhi, Juni tarehe 2, nimehubiri pembeni mwa jiji na nikafukuzwa kwenye hiyo barabara kuu. Siku hiyo moja, Juni tarehe 2, Jumapili mchana, wakati wa dhuhuri, nimehubiri kwenye malisho na watu 10,000 wakaja kunisikiza. Ndio. Kwa nini? Kwa sababu alisema tu nitaendelea kuhubiri. Hamtaninyamazisha? Hamtanifanya niache? Mnajua nini? Kuvumilia. Na Biblia inasema mengi kuhusu kuvumilia Ninaamini inamaanisha kumshinda shetani.